Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nikisumbuliwa kwa tatizo la ada shuleni. Kila mara nilikuwa narudishwa nyumbani, saa ingine nakosa masomo ya muhimu, lakini pasta alinitamkia mamangu katika one on one kwamba nitafadhiliwa na nitalipiwa ada yangu mpaka iishe yote. Namshukuru Mungu, hicho kitu kilitendeka, nilimaliziwa ada yangu hata kabla sijamaliza form 4 na nimetoka na division 1.
Power.
Mama, unasemaje? Mungu amefanya nini kwa mwanao?
Shukuru Mungu, kulikuwa kwenye ibada Pastor Ikera alikuwa anaombea watoto, watoto wako watasoma katika shule nzuri na utapata ada ya kuwalipia. Akasema kwamba namuona huyu mtoto akiwa kwenye Grace Basin, yuko kwenye hatima kubwa, kwa hiyo wewe ufanyike kama kuhani. Ni kweli yametokea yale aliyomtamkia, amefaulu vizuri na tumepata ada ya kumlipia na tunamshukuru Mungu siku ya leo. Na watoto wote wamepata ada kama alivyotutamkia. Amefaulu kwa division 1.
Makofi ya wako wapi ya Yesu.